Mkuu wa wilaya ya Mkoani Khatibu Juma Mjaja amewataka wananchi kuvitumia vituo vya afya vilivyo katika maeneo yao kwenye mapambano dhidi ya udhalilishaji wanaofanyiwa watoto na wanawake ili kutokomeza matendo hayo katika jamii. Akizindua kituo hicho cha afya cha Shehia Minazini wilaya ya Mkoani, mkuu huyo wa wilaya amesema kujengwa kwa kituo hicho katika shehia hiyo ni mwendelezo wa kuwasogezea wananchi maendeleo kwa ukaribu zaidi ili kuvitumia kwa makero yote ya kiafya ikiwemo matendo ya udhalilishaji.
Sote tuwe wajumbe na sote tupige vita vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Hivi vituo hivi vya afya vinabeba kazi kubwa kama jamii haikuhamasika na kupiga vita vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
Kuhakikisha kwamba sekta ya afya na sekta nyingine zinapata nguvu. Maana ukizungumza afya unazungumza maji. Maji yakichafuka ina maana na afya nayo inakuja kwenye mgogoro. Serikali kwa hapa inajenga tangi hapo Kendwa ili kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Na kufika kwa maji yale huku ni kuhakikisha kwamba na huduma za afya nazo zinaimarika.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewataka wananchi na wanajamii wa shehia hiyo kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya idadi ya watu na makazi yanayotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Mapema, mganga mkuu wa wilaya ya Mkoani Dr. Ali Omar Khalifa amesema kituo hicho kitatoa huduma mbalimbali za afya na kuwahudumia wananchi wote wanaoishi karibu na kituo hicho. Jumla ya shilingi milioni 125 zimetumika katika ujenzi wa kituo hicho cha afya Minazini.
Pamoja na huduma mama na mtoto, zikiwemo chanjo kwa watoto na wamama wajawazito, kupima watoto, vipimo vya maabara, ili wananchi wetu kuanzia leo basi waje hapa kupata huduma za matibabu bure.